Sio?
Hapo ni kama alipoteza.
Na vijana naona
Hivi ngoja, hawajapewa mkataba na wako hivi. Sasa
unajua kuna vigezo ambavyo tunaangalia.
Lucky, ukakosea wape mkataba.
Ai, hawa.
Haya, sawa bana. Tuanze na nani? Kijana wa jana?
Naam.
Ni mechi gani unatangazia baba?
Mechi kati ya Manchester City dhidi ya Liverpool
Wanakutana baada ya international break, sio?
weekend ijayo. Naam.
Matokeo unayo?
Ninayo hapo.
Mechi itaishaje?
Wacha tusikie sasa.
Wewe ni shabiki wa?
Naona mbele.
Humu nchini Tusker, kule La Liga Real Madrid, Italia Napoli, Uingereza timu yangu Swansea waliteremshwa.
Tuambiane ukweli ndugu.
Tuambiane ukweli.
Kijana, mimi si mtoto eh.
Hapa
Wewe nawe timu zako?
kabla nitaje zangu, kule Uingereza ni mwana Arsenal.
Yeah.
Huyu.
No,
Kwa hivyo ameingiza kiburi kidogo, ni kiburi tu kidogo manake.
kama ameikataa huwezi mlazimisha.
Hapa nyumbani
Mtu akiamua kumtaliki mkewe huwezi mlazimisha aishi naye.
Kabisa. Naam.
Wataoana Mwache na Swansea.
Manake ana sababu za kibinafsi.
Hapa nyumbani mimi shabiki wa Bandari.
Ndio maana umetetea sana nani.
Ukivuka kule ugaibuni Uingereza, mimi shabiki wa Manchester City.
La Liga,
La Liga Real Madrid.
Bundesliga,
Bundesliga kule Bayern Munich.
Ligue A Faransa.
Ligi ya Ufaransa PSG.
Nimeona kuna vitimu tunafanana fanana vya kushangilia. England umesema ni
Manchester City.
Man City.
Na City inakuanga na hukuwa na mashabiki.
Tuko wengi sana, tuko wengi, tuko wengi.
Mko wengi? Asante, asante, asante.
Nina swali kwako.
Ngoja watapotea baada ile kesi uchunguzi kumalizika.
Watarejea.
Asani, Asani.
Wakipigwa kama Juventus. Naam, Albanas.
Nimuulize
Niulize.
Nani uliza nani?
hivi mashabiki wa Kenya wa Manchester City mko wangapi?
Tuko wengi sana, wengi.
Wengi si idadi, tupe
Uko sure?
Hatuhesabiki.
idadi.
Tupe idadi, tupe idadi.
Idadi si
Hatuhesabiki. Tuko wengi.
Usidanganye tafadhali.
Wewe jua tuko wengi. Tuko wengi.
Kudanganya si jambo nzuri jamani.
Ni wengi.
Tuko wengi.
Ni wengi.
Kudanganya si jambo nzuri.
Sikiza baba.
Kuhesabiwa.
Bora ni zaidi ya mmoja.
ni wengi.
Au ni wengi. Au sio?
Kwisha.
Kuna singular na plural.
Plural.
Plural is
More than two. More than one.
more than one.
One.
Yeah. Plural. Kijana wa jana.
Naam.
Lucky is not impressed.
Unajua kwamba umesema wapo, kwa hivyo wapo.
Wapo, ukiokota okota manyunyu manyunyu wapo.
Wapo.
Man City wapo. Na huo utafiti uliwahi kufanywa kuonesha timu zinazopendwa zaidi barani Afrika.
Karibu sana.
Unakumbuka wakati Arsenal bado inaongoza, alafu Manchester United, alafu ndo unakuta kina Liverpool.
Manu.
Na sana sana Liverpool huko Mombasa. Tangu zile zama ya, unakumbuka ile timu ya Mwenge, ilikuwa inaitwa Mwenge ikicheza huko Mombasa, ikaishia kuwa Liverpool.
Kabisa, kabisa, nakumbuka.
Kina Mahmoud Abbas hao.
Naam, asante sana mpenzi msikilizaji mahala popote ulipo, karibu sana. Hapa ni katika kituo chako Radio 47. Tunasema kwamba hapa ndipo ni katika mikiki ya spoti. Jina langu ni Kaka PK, kijana wa jana. Karibu sana kwenye matangazo ya kabumbu. Nazungumzia ligi kuu ya Premier nchini Uingereza. Tunaingia katika raundi ya 29. Inazikutanisha mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Premier nchini Uingereza Manchester City uwanjani Etihad dhidi ya Liverpool. Manchester City wanashirikilia katika nafasi ya pili, alama 61, na wa Liverpool wako katika nafasi ya sita, alama ni 42. Katikati ya uwanja pale anachukua ni Rodri, anacheza kwake Kevin De Bruyne, anaangalia cheza wapi, anacheza naye Bernardo Silva. Bernardo Silva anaangalia chekecha ya kwanza kwenye mguu wake wa kushoto, anarudisha nyuma kwake Nathan Ake. Ake anaangalia piga wapi. Kumbuka huyu Ake wanacheza na Virgil van Dijk katika timu ya Uholanzi. Tuliona hivi majuzi wakiweza kupigwa na timu ya Ufaransa magoli 4-0. Anaangalia cheza wapi kwake Ruben Dias. Dias anapiga kwake Phil Foden, lakini mpira unakatwa na Fabinho. Fabinho anacheza kwake Anderson, huyu ndio nahodha wa timu hii ya timu ya Liverpool. Anapiga kule, lakini mpira unatoka nje, utakuwa wa kurusha kuelekezwa katika lango la Manchester City. Asante sana na kuona Evans Koech unaniambia kwamba unasikiza kipindi. Namuona mwanadada Mary Ann Muthoni anasema amazing, Kaka PK, asante sana. Anacheza kule sasa ni Robertson, beki huyu wa kushoto anacheza kwake Harvey Elliott. Elliott anacheza kwake Nunez. Nunez anaingia kule, analeta kule, lelelelele, inakwenda nje, inakuwa ni kona. Cheza vizuri sana hapa Manuel Akanji, anacheza vizuri sana Manuel Akanji huyu. Mpira utakuwa kupigwa kuelekezwa katika lango la Manchester City. Ni kona ya kwanza hapa. Mashabiki wengi wa Arsenal nasikia wanafuatilia mechi hii.
Kwa sababu itawafaa sana ikiwa timu ya Liverpool itaweza kuwagaragaza Manchester City ama sare ya aina yoyote ile. Isikilizia kona sasa, atakuwa akicheza ni Robertson, beki huyu wa kushoto kutoka nchi ya Scotland. Analeta kule lelele, wanaondoa, lakini wanalalamika hapa. Mo Salah anakimbia kwake referee wa katikati uwanja Michael Oliver, na kumuonyesha ishara kwamba ni nani huyu ambaye ameweza kunaa mpira pale kwenye na mkono. Wacha tuangalie vizuri. Wanaomba penati hapa ni timu ya Liverpool. Pia kocha Jurgen Klopp pale naona anachacharuka. Anakimbia kwake fourth official Anthony Taylor. Wanaomba penati, wacha tuone itakuwa namna gani. Unajua siku hizi mpira sasa siku hizi tunayo VAR itakuwa ikiamua, na ukumbuke aliyeko kule katika VAR ni Stuart Antwell. Tuone hali itakuwa namna gani. Michael Oliver anasemaje? Naona anaashiria kidole pale, anasema acha angalie VAR inasema nini. Msema kweli anasema nini? Ni penati si penati? Mashabiki wa Arsenal wanasema ni penati. Ni penati si penati? Mashabiki wa Manchester City wanasema si penati. Tuone hali itakuwa namna gani. Asante sana na kuona Grishon Waithaka kutoka chuo kikuu cha Chuka unaniambia unasikiza. Asante sana Golo Kante. Mwamuzi anakuja anarejea anasema namna gani? Anasema ni penati, amini usiamini mpenzi msikilizaji. Amini usiamini, katika uga wa Etihad. Liverpool wageni hapo wanapata penati. Anauchukua mpira ni Mohamed Salah. Tuangalie sasa dhidi ya Ederson. Moraes huyu goalkeeper wa timu ya Manchester City na taifa la Brazil. Tuone hali itakuwa namna gani. Anaweka mpira pale kwenye kidunde kile cha kupigia penati. Ni Mohamed Salah, mtoto kutoka Misri. Huyu ni Mwafrika. Tuone hali itakuwa namna gani. Anarudi hatua kadhaa. Mashabiki wa Arsenal najua wanapiga dua, mashabiki wa Liverpool wanapiga dua. Anashishika Ansa Kibo. Huyu ni Mohamed Salah. Anakuja Mohamed Salah! Mohamed Salah, amini usiamini, kunako dakika 41 timu ya Liverpool ambao ni wageni katika uwanja wa Etihad wanaandikisha bao lao la kwanza katika mchuano huu. Wanasherekea hili bao mashabiki wa Arsenal, vile vile mashabiki wa Liverpool. Ulikuwa ni mpira wa kona uliopigwa, lakini akanawa, aliruka juu yule kijana Ruben Dias, ikakuwa ni tuta.
Naam.
Tunapozungumza dakika 41, timu ya Manchester City nyumbani 0, Liverpool bao 1. Kituo Radio 47 Mikiki ya Spoti, kijana wa jana. Hapa ndipo
Haya, naona ni kwa nini mnaomba twende tukutangaza finali ya FA ama Champions League kule MKU. Vijana wameiva.
Kweli kabisa. Nakaa nzuri nzuri.
Na tumejua kama alivyosema Thoya, huyu ni shabiki wa
Arsenal.
Arsenal.
Arsenal. Wake Liverpool ingeshinda shindaje?
Arsenal.
sikumaliza mpira, sikumaliza mchezo.
Mbona City haikutangulia kufunga?
Mbona haikutangulia? Huo ni uchokozi.
Wewe hata si kijana wa jana, wewe ni kijana wa juzi. Haya, itakuwa MKU inasikiliza sasa Thoya. Na usitangaze mechi yote dakika 90 tafadhali.
Uwanja ni wako.
Mbili zinatosha.
Nina mambo mengi sana upande wa pili.
Na kwa kuwa amenichokoza, kuna mechi ambayo
Wewe ukiwa Man United, mechi gani unatupeperushia?
mechi itapigwa, watakutana. Anayeongoza ligi na yule anayemfuata. Manchester City dhidi ya Arsenal.
Na Arsenal.
Unajua maana amekuchokoza.
Amenichokoza.
All right.
Amechokoza nyuki, wacha wamfinye sasa. Iwapo ndio mwanzo nifungulia redio yako, kumbuka ni matangazo ya soka. Mechi kati ya Arsenal dhidi ya Manchester City, uga ni wa Emirates nchini Uingereza. Nakumbuka hiki ni kituo chako cha redio Radio 47. Tunasema hapa ndipo. Harun Thoya ndilo jina langu, nipo naye mtoto wa nyumbani Hassan mwana wa Ali. Vile vile niko naye Lucky hapa Heriano, bila kumsahau kijana wa jana kaka PK hapa mchumani pale Manchester City. Anauanza pale Ederson Moraes Mbrazil mbele kule, anaangalia pige wapi. Anawahi pale mtoto kutokea bara la Afrika, namzungumzia Riyad Mahrez, guu lake la shoto geresha. Inakataa pale, anacheza pale nyuma kumtafuta Kyle Walker. Walker jezi namba 2 mgongoni huyu Mwingereza. Anaangalia piga wapi, cheza na guu lake la kulia pale kumtafuta Ruben Dias. Dias anageuza mitabendi kule kumtafuta kijana mdogo kabisa yule. Namzungumzia Sergio Gomez. Guu lake la shoto analipiga pale katikati kumtafuta muaji yule KDB.
KDB anaangalia apige wapi, cheza pale na Erling Haaland, pasi inakatizwa pale na kijana huyu anakwenda kwa jina Gabriel Magalhaes Mbrazili. Anaangalia apige wapi Gabriel, cheza pale na Ben White. Ben White katikati mwa uwanja kumtafuta Xhaka. Xhaka kwake Odegaard, wanapiga mpira safi ya vijana wa Arsenal. Anaangalia apige wapi Odegaard pale mbele kule kumtafuta Leandro Trossard, lakini inakatizwa pasi pale na Rodri huyu Muhispaniola. Anaangalia apige wapi Rodri kwake Bernardo Silva, gula kila shoto, anageresha moja inakubali, chenga ya kwanza, chenga ya pili inakubali pale Bernardo Silva huyu anamtafuta pale Phil Foden. Foden jezi namba 47 mgongoni huyu Mwingereza, gula kila shoto Foden, nyuma pale kwake KDB. KDB anaangalia apige wapi, piga pasi moja kule kumtafuta Riyad Mahrez, gula kila shoto anatuliza kwa vizuri pale Mahrez, anachonga pasi safi kule, kichwa kinalia cha Erling Haaland, hatari katika lango la Arsenal, toa kitu pale, namzungumzia Saliba huyu, lakini kwa miguuni kwake Rodri. Rodri anaangalia piga wapi, cheza pale na Walker, Walker kwake Rodri tena, kinapigwa kule, goal! Ulipigwa mpira safi kabisa na vijana hawa wa Manchester City, akauchukua kwa uzuri pale, namzungumzia Riyad Mahrez, akaweza kutia ndani pale, kichwa chake Erling Haaland hakikuweza kufua dafu, maana Saliba alikuwa chonjo kabisa. Ukamuwahi pale, namzungumzia Rodri, akamwandalia Kyle Walker. Walker kwa ufundi wake akamwekea pale Mbelgiji huyu nahodha wa kikosi hiki cha leo, namzungumzia Kevin De Bruyne. Kutoka mbali kabisa kule Kevin De Bruyne amewachilia tobwe safi, tobwe kimo cha mburukenge, anamwacha goalkeeper yule, namzungumzia Aaron Ramsdale akiwa anatizama nyavu pale inatetemeka. Kufikia sasa dakika ikiwa ni ya 7 ya mchezo, Manchester City goli 1 Arsenal 0. Sijui mwenzangu Hassan mwana wa Ali unalizungumziaje goli hili lake KDB?
Anakupa kisa cha mope.
Huyu ni Amope. Nafikiri vijana mnafanya kazi nzuri.
Kweli.
Asante sana.
Laki, unawaambiaje vijana kabla sijasema jambo mimi? Maana yake nilikuwa nimewekea sauti za mashabiki hapo.
Kwa kweli sema kwamba chanda chema huvishwa pete. Yaani mlivyofanya kweli hata mimi nimepata changamoto sana.
Kabisa.
Nimeona kwamba iwapo Hassan utafungua kile kituo chako cha redio, vijana ndio hawa hapa.
Aha.
Utaki nikuchukue? Wewe Albanas unawaambiaje? Maana umewasikiliza bwana.
Vijana wako shwari. Vijana wako shwari. Kazi wanapiga safi.
Shukran.
Kama ni tamu
Ramba.
kitu ndio hiyo. Vijana wameweza kweli kweli.
Unasema kama ni tamu unaramba.
Kweli.
Hey.
Hilo hilo.
Labda tu nitawaambia si vizuri msikilizaji ajue wewe ni shabiki wa timu gani, hilo tu.
Naam.
Hayo mambo yenu kwamba mimi ni Arsenal, mimi ni Man City. Wasijue.
Naam.
Hilo tu basi. Lugha ipo. Kupigwa msasa kidogo, kunyoshwa. Nini kingine kipo? Sauti zipo, nguvu ile.
Sauti zipo.
Naam, Albanas?
Tunasema kwamba si lazima mueleze msikilizaji wewe ni wa timu gani. Wewe mwambie kwamba mimi napenda soka yani. Soka ndio maisha yangu jamani. Unajua? Kama vile nyinyi, lakini Arsenal mna matatizo jamani.
Albanas, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi napenda soka jamani.
Soka.
Ndio.
Albanas, wewe ni shabiki wa timu wewe ni shabiki wa timu gani yani
Soka si timu, timu ni gani?
Napenda
nje ya England?
mimi hutazama mpira siku zote.
Hujajibu swali rafiki yangu.
Najibu swali.
Pia sisi utazama mpira.
Wajua jibu si lazima liwe lile jibu. Nikiwa katika kidato cha 4, mwalimu wangu alinieleza kwamba si kila jibu ni jibu, lakini kila jibu ni jibu.
Nijibu.
Allah.
Unajisikia?
Ushona yule mlevi analewa siku zote, anatoka kilabuni, lakini unamuuliza unkunywa gani?
Ndio.
Ah, mimi pombe wasinywe.
Hiyo sinywi.
Asante.
Ndio haya Albanas. Kwani sisi hatutazami mpira sisi? Unasema nini?
Asante.
Hatutazami mpira sisi?
Tutasema tu.
Haya. Haya, ujumbe wako wa mwisho ukiondoka ndugu yangu kijana wa jana.
Naam, kwanza nikushukuru sana kwa nafasi ambayo umetupa siku ya leo tukaweza kutembea hapa, na pia vile vile kushukuru wazazi pale nyumbani maeneo ya Baringo County, wanasikiza, na baba mzazi David Waithaka, mama mzazi Jane Wanjiru, pamoja na ndugu zangu Grishon Waithaka, Tabza Waithera pamoja na Carlos Mushina anasikiza kipindi, na vile vile wanafunzi pale katika Radio MKU huwa tunashirikiana katika matangazo haya kujinoa, na vile vile usimamizi wa shule, tunashukuru sana.
Wataje.
Naam.
Alafu MKU. Watoto ni warembo MKU.
Eh.
Taarifa ambazo nimezipata sasa hivi kupitia mtandao wangu wa WhatsApp
Naam.
Na vile unajua kwamba
na imethibitishwa na Albanas mdhamini.
Alafu vile Hassan alichukua namba nyingi sana.
Kwa hiyo wewe una ujumbe gani Thoya labda
Hassan, wale wanafunzi wa chuo kikuu cha MKU yani wameweza.
Lakini mkumbushe hilo.
Wajua vyote hapa nchini Kenya.
na CMKU tu vyovyote, hatubagui hatuchagui. Tembea tembea kote nani Albanas. Thoya?
Hassan,
Make use of
Aisifue mvua imemnyea. Ndio maana wanasema MKU. Mimi langu ni kukushukuru tu kwa kutualika studioni, na pia vile vile ningependa kusema Ramadhan Mubarak. Najua huu ni mwezi ambao ni mwezi wa kuja karibu na Mungu sana, na pia vile vile mamangu mzazi akiwa katika maeneo ya Mtondia pale kaunti ya Kilifi, kwenda kwa jina Kadzo, na pia vile vile ndugu yangu pale Regional Governor, bila kusahau Ali Chiriba, journalist Nick Terry, mwingine akwenda kwa jina influencer Francis, na kuna jamaa anaitwa Daktari wa Lugha akiwa katika chuo kikuu cha Kisii kule, amesema msalimu sana Hassan mwana wa Ali, na wengi sana katika mtandao wangu wa kijamii hapa wa Facebook @malenga003 wameweza kuingia hapa wengi sana, sitawataja wote, lakini wale wote ambao wameingia hapa nasema shukran sana,
Talanta vijana wanayo. Langu sikio ni Rumba Kevin kutoka Kisii.
Asante.
asante.
Bwana mmoja hapa anambia Hassani kijana yuko sawa kabisa, yuko kwake. Hakim Chichi hakuniambia kijana yupi, maana wote ni vijana. Hakim Chichi, umenitatiza na wewe. Nawapata loud and clear Radio 47 nikiwa Eldoret 100.9. Ni Richard, yupo ni driver ule no North Rift. Kuonesha muda wote yeye na abiria Radio
Ndani ya Radio 47.
Wanasikiza Radio 47.
47. Anaitwa Richi, North Rift, rafiki yangu sana. Kuna kipindi alikuwa akiniletea letea Mursik wakati uchumi wa nchi ulikuwa mzuri. Boflo ungenunua shilingi 2. Siku hizi hata Mursik sioni, rafiki yangu. Utakuwa unasikiliza bwana Richard wa North Rift, nipate Mursik. Vijana kila laheri.
Shukran
Kule MKU endelezeni wimbi na Injili ya Radio 47.
Naam.
kabisa.
Na tutafikiria fikiria hizi jezi jezi, kofia nini. Alipokuwa kule Laki waliachaacha, lakini tuongeza ongeza, sio?
Naam, na hapo kwa Murusik nitashughulikia maneno ikufikie.
Tuseme muda kama wiki moja, mwezi, siku kama ngapi vile.
Maana unajua tuko karibu kufungua
Seme panapo majaliwa, acha niseme hivi.
Namba yako ninayo.
Naam.
Na mimi huwa sipendi kukumbusha kumbusha watu kwenye hivi vitu vidogo vidogo huwa sipendi kupigia na niliona huwa sipendi kupigia pigia watu, sijui kukumbushana nini.
matukio.
Sawa.
Naam.
Peter sio?
Naam.
Namba yako ninayo. Toya, kila laheri.
Naam. Shukran.
Safari itatimia. Mlikuja wangapi leo?
Tulikuwa kama sita hivi, sita.
Kama ama sita?
6.
Idadi kamili watu 6.
Ni sita. Tafadhali hakikisha kwamba watakaoondoka hapa ni wanafunzi 6.
Nitahakikisha hilo.
Maana unajua kwamba Albanas
Kuna mikimbio huyu kijana amekuwa nayo mchana kutwa. Baadhi ya wale mliokuja nao wanaweza wakasalia hapa.
hatulii.
Nimemuona sana.
Albanas nafuu walikuja, walikuwa wageni wangu.
Anasahau kama
Wacha waende wote.
maybe utafanya mwaliko mwingine wale wako waje.
Na kuomba tu kwa heshima.
wageni wajua wageni tumewaalika vyema, tumewabai hadi chai, wakanywa chai hadi wakala. Yaani sisi ni watu wazuri.
Kwa hivyo ungependa walale?
Jamani, jamani, Lucky.
Waliwe.
47 103.0 Nairobi, hapa ndipo.